Oh, leo tena, leo tena. Hamjambo watoto wazuri? Hamjambo watoto mlioko hapa? Hamjambo watoto kule vituoni? Mimi nimekuja tena leo, kigoda changu ili nikae vizuri tuonane, kiko hapa na nina mkeka pia. Huu mkeka utatufaa tuweze kukaa pamoja kujifunza. Natambua kabisa kuna watoto ambao wameketi, wametulia, wameleta wazazi wao, hao wabarikiwe. Kule Same kuna shule moja inaitwa Same Hill. Watoto zaidi ya 120 wamekaa, wametulia kujifunza. Mungu awabariki. Ningetaja majina yao hata mmoja baada ya mwingine, lakini kuna watoto hapa, mmoja anaitwa Dorcas Busabi, Abimaeli, Grace Mauya. Hawa wako huko Gibbs na wameketi. Tulieni, nimeambiwa mnasubiri kipindi kikiisha mnakwenda kula. Sogea karibu, sogea karibu, wasogeze. Nataka anione, ni mfupi amezibwa, ili anione afurahi. Najua kuna watoto wengine mbali mbali, sehemu mbali mbali wamekaa kujifunza na mimi. Kuna watoto wadogo miaka 3. Huyu mmoja anaitwa Mkondo, Gracious, Karis, wadogo wako Taps. Rafiki yenu mmoja mnayesoma naye atakuja hapa leo. Kaeni mtamuona tu. Unataka kujua jina lake? Tulia, tulia. Nimepata kiu. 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 Jessica mwanangu uko wapi? Niletee maji kidogo. Kiu ikikubana na ndo unaanza kipindi ni hatari. Mbona ameniletea glasi mbili?
Ili uweze kuchagua.
Nichague glasi.
Ndiyo.
Glasi zote zinafanana. Wewe unaweza kunywa maji haya? Si anafaa kunywa?
Ndiyo.
Vipi? Wewe unaweza kunywa haya?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Labda nikiweka hiki kizuri. Unaweza kunywa haya?
Hapana.
Kwa nini?
Kwa sababu yameshachafuka na vumbi.
Yamechafuka. Nani anakunywa maji machafu yaliyochafuka?
Kuna.
Unaniambiaje?
Kisa chetu cha jana kilikuwa kinaelezea kuhusiana na Adamu na Hawa. Pale walipoambiwa Mungu alipowapa vitu vyote vizuri kiwemo wanyama, matunda, miti mbalimbali, lakini wao walishindwa kuchagua, akachagua mti ambao haufai. Mungu aliambiwa msile, Mungu aliwaambia msile ile tunda, lakini wao wakageuka masharti ya Mungu.
Unajua kila mmoja amepewa nafasi ya kuchagua. Hata wewe una nafasi ya kuchagua. Umeniletea glasi mbili nichague. Hata hapa naweza kuchagua. Je, utachagua kunywa maji haya? Sasa nataka kukusimulia kisa kimoja tujifunze zaidi. Kawalete wenzako kwanza, waambie waje ili tujifunze zaidi. Kuchagua. Kumbe inawezekana kuchagua. Huu mkeka unafaa ili nikuone wewe kwa macho yako unavyochagua kwa uzuri. Yawezekana unasema wale watu wawili Adamu na Hawa hawakuwa na akili, hawakujua nini wachague. Leo tutajifunza, tuone namna ya kuchagua. Bila shaka kwa macho yako ninaona ni kama vile unatamani tupate vyakula. Weka hapo. Na mwingine aweke pale. Weka tu hapo. Weka, weka, weka hapo. Mwanzoni tuvipange kama mstari vizuri hivi. Unaweka hapa na mwingine aweke hapa. Mwingine aweke hapa, mwingine weka hapo, weka hapo, weka, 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 weka hapo. Sasa tukae tuangalie vizuri ili tuweze ku Njoo ukae katikati hapo, kijana mkubwa mwenye nyekundu, kama vile unahitaji kula vizuri. Kaa vizuri, kaa chini na wengine waonekane. Oh, huyu haonekani. Njoo. Oh, kila mtu akae sehemu yake nzuri. Aha, Gilbert tumekaa huko leo na watoto hapa pia waliotoka Arusha, nyosha mkono juu.
Gilbert wenzako, yule mwingine yuko wapi? Nileteni, kuna mtoto mwingine. Nileteni yule mtoto mwingine mzuri aliyetoka Arusha leo. Sikiliza. Hapa pana chakula, hatuendi kula. Najua unaanza kutamani ukaribishwe kula chakula kizuri. Sikiliza. Somo la leo linasema panya amuumbua Junior. Panya amuumbua nani? Panya amuumbua nani? Junior B alisema, baba, mimi sielewi kwa nini Adam na Hawa waliacha kuchagua vitu vizuri. Baba akalitunza moyoni, akasema mwanangu subiri. Siku moja baba na mama wakafanya jambo, wakamwambia Junior B, sisi tunakwenda mbali, tumekuwekea chakula mbele yako, chakula hiki hapo, ule ufurahi, tutarudi jioni, usiwe na shaka. Akasema asante mama, asante baba. Akasema leo ni sherehe nyumbani, chakula kimekuwa cha kutosha. Akasogea kwenye bakuli la kwanza, akalisogelea, akachukua chakula chake kile. Oh, okota kidogo tuone. Akachukua chakula, akala kwa furaha. Akasema mimi leo nachukula leo. Akaenda tena kule mwanzo tena, akachukua chakula kizuri chake alichokiona, akala kwa furaha. Akaenda tena kwa bakuli lingine linalofuata, akachukua chakula kizuri, akala kwa furaha. Mwe mnamalizia ninyi kwa furaha. Akaenda tena bakuli lingine lile, akachukua, akala kwa furaha. Akaliangalia jagi la maji, akalishika, akalitikisa kidogo, akasema kiu, maji nitakunywa tu, sina haraka. Akaanza kujiuliza, mama aliniambia kula kwenye mabakuli yote, lakini bakuli moja tu niloliweka mahali fulani nikalifunika. Ole wako, usifunue hata usionje. Akaanza kujiuliza, nimekula chips, lakini mbona sijaona sausage? Vile vyakula vizuri vizuri viko wapi? Yawezekana mama amevificha ndani ya ile bakuli, ameficha mama kitu kizuri. Mama hataki nile vizuri, ningoja si nitachungulia kidogo tu. Akachungulia, si nikionja nitafuta mdomo, akachukua, wow! Ha! Kikatoka kitu, panya akatoka, akakimbia, akaenda zake. Mara ngongo ngongo, nasikia mlango unagongwa, mama anaingia na baba. Hui, Junior B huyo akajificha uvunguni mwa meza. Junior, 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 haitiki Junior. Uko niko huko. Mbona umejificha? Naumwa. Unaumwa nini? Naumwa. Nini? Akauliza, mbona unasikitika na kusikia kama una huzuni, kama una tabu, kama una shida, umepatwa na nini? Mama haraka kaenda akaangalia bakuli lile la katikati liko wazi. Hebu lifunue kabisa, hamna kitu, liko wazi. Akauliza, mwanangu, ilikuwaje? Yule panya amekimbia. Ulijuaje kuna panya? Alitoka mwenyewe, alijifunua. Mama, nilikuwa tu ninataka kuona kidogo kidogo kidogo. Akaondoka. Sikiliza, mama na baba wakamwambia, ulilalamika sana kuhusu Adamu na Hawa, lakini leo nawe umejaribiwa. Kisha wakamsomea fungu zuri makini waliolisoma. Tutalisoma pamoja fungu hili leo. Nani atatusomea fungu? Nani? Alfan. Alfan, hebu sogea kidogo ili kila mtoto akuone kule. Sogea tu. Alfan anasogea mbele. Ehe, ehe. Soma kwa furaha na kwa nguvu.
Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu.
Ngoja kidogo. Unasoma kitabu gani?
Waraka wa Yakobo 13 1 mstari wa 13 hadi 14.
Moja fungu la Safi.
Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe humjaribu mtu. Lakini kila mmoja hujaribiwa na tamaa yake mwenyewe, huku akivuna tamaa yake Akivutwa na kudanganywa.
Inatosha. Mtu anajaribiwa na tamaa yake mwenyewe, halafu anafanya makosa. Kufanya dhambi, kufanya makosa ni ishara ya kukosa utii. Sema kukosa utii. Kukosa utii. Kukosa nini?
Utii.
Utii. Aha. Yawezekana wewe ulishawahi kufanya makosa. Niulize. Ehe, je, wangapi? Mwe wa kweli rafiki zangu, wangapi hapa walichukua mawe wakaanza kuponda nyumba ya jirani siku moja? Walishawahi kuponda mawe nyumba ya jirani? Wangapi hapa walishawahi kuwatukana wengine? Huyo mkweli kabisa, nimefurahi, kumbe mpo. Wangapi hawa hapa walishawahi kufungua mboga, bakuli la mboga, wakadokoa kanyama kamoja? Wa kweli tu, hata mama hana neno, hata si ndio hapa? Wangapi hapa walishawahi kulamba sukari? Hata ninyi huko, nyosheni tu mikono kwa uaminifu. Hata wewe nyosha tu, kumbe ulishawahi kulamba sukari. Wangapi hapa walishawahi kumali kalamu yako ikagoma kuandika, ukaangalia mwenzako ukavuta? Wangapi? Kalamu. Tabia zote hizo ni makosa. Kumbe mtu anaweza kafanya makosa, na haya makosa ni yanaitwa dhambi. Kutotii, kutokuwa waaminifu ni dhambi. Watoto, Adamu na Hawa walijaribiwa kwa tamaa, wakavunja maagizo, lakini Mungu ni mwema. Pamoja na kwamba Junior B alikosea, lakini hakufukuzwa kuwa mtoto wa pale nyumbani, bado alifanywa kuwa mtoto. Hata kama tukikosea, hatufukuzwi nyumbani kwa baba na mama, na Mungu hatuachi, anatufanya bado tuwe watoto wake. Bado anatupenda na anatutengenezea mpango ili tusamehewe dhambi zetu. Kila siku tutajifunza zaidi. Ninyi mtulie, sikilizeni watoto, mmepewa nguvu ya uchaguzi. Usichague maji machafu, chagua maji bora, maji yaliyo safi. Kesho tutajifunza zaidi. Tuimbe kidogo eti. Tuimbe kidogo afu tuondoke. Mbarikiwe watoto wazuri kwa kufuatilia. Tabia yangu, furaha yangu. Kila mtu asimame wima aonekane.
Tabia yangu ndiyo furaha yangu, uhusiano kamilifu mwanadamu na Mungu.
Kumfinya mwenzako.
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 Yes, yes, yes.
Kumpenda rafiki.
Yes, yes, yes. Mwanadamu na Mungu.
Kulamba sukari nyumbani.
No, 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 no. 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 Yes, yes, yes.
Aha, mtoto mtiifu.
Yes, yes, yes.
Yes.
Mwanadamu na Mungu.
Kumfinya mwenzako.
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
Urafiki wa kweli.
Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Mwanadamu na Mungu.
Kumpiga mwingine.
No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no. No, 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 no.
Utiifu.
Yes, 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 Mwanadamu na Mungu.
Uaminifu. Urafiki na Yesu. Watoto mbarikiwe, alikeni marafiki zenu. Kesho kuna jambo zuri, tutajifunza mambo mazuri. Bwana awabariki. Bye, tuwage. Bye. Hamjawaga tena. Bye. Tuchukueni chakula chetu hiki, twende kule mkachague kilicho bora ili tule vizuri.